Yes, kupitia Rick Media Studios, ndani hapa leo tuna bingwa kabisa, mwamba mwenyewe ambaye ametuimbia ndo huyo huyo, ngoma ambayo inafanya vizuri sana katika game, hasa upande wa soka kama tunavyoona mabingwa wamerudi. Yanga oye!
Noma noma noma.
Wewe noma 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 tena sana. Yes, uko na mimi mtangazaji wako Gracious Shirima ndani ya studio leo, lakini pembeni yangu hapa niko na mwamba mwenyewe Sir Jay. Lakini kabla ya kuanza, kwanza hebu tupe vitu, tupe vina kidogo kuhusu ndo huyo huyo.
Yes. Je, oya Djigui Diarra, si ndo mdaka mishale?
Ndo huyo huyo.
Ndo anayefanya wapinzani washangilie sare.
Ndo huyo huyo.
Bakari Nondo the kapteni ndo Mwamnyeto.
Ndo huyo huyo.
Huyo Aucho dokta wa kusoma mchezo.
Ndo huyo huyo.
Oya Ambundo anadundika kama bitozi.
Ndo huyo huyo.
Yakuba Soni Mbukinabe mchizi boti.
Ndo huyo huyo oyo.
Kahumjui Juma Shabani soda ya Bemba. He, na Fei Toto toto ya Zenji toto ya Pemba.
Fei Toto, hapo hapo hapo.
Hapo Ebeneza Makambo anawajaza ndo huyo huyo Mayele Mayele Mayele.
Ndo huyo huyo.
Ah, ndo huyo huyo.
Ah, wewe. Karibu, karibu tena sana Rick Media Studios.
Na asante sana, asante sana.
Yes, yes, karibu sana. Kwa upande mmoja mwingine naomba kwanza ujitambulishe, watu wapate kukujua wewe ni nani na hasa unafanya nini.
Mimi naitwa Sir Jay Mazegele Boy. Mimi ni msanii wa kizazi kipya.
Okay.
Yes.
Sir Jay, au sio? Sir Jay, ngoma ya ndo huyo huyo ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana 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 na tunaona umepata big up, umepata shout outs kabisa hadi kwenye msimu huu wa Yanga ambao umeshinda, ulikuwepo hata pale stejini ukiwa una perform. How is this experience so far? Tangia unatengeneza ngoma yako ndo huyo huyo. Nahisi ulianza na ka clip kadogo sana.
Ndio.
Tungependa kujua safari yako fupi ya ndo huyo huyo.
Kama unavyosema ndo huyo huyo ilianzia kwenye clip. Na ule ni utamaduni ambao mimi nilikuwa nafanya tangu muda. Kwa watu ambao walikuwa wananifuatilia walikuwa wanaona.
Yeah.
Kwa hiyo raundi hii kwenye ndo huyo huyo ndo kimekuja kuwa kitu kikubwa sasa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya zile clip kwa ajili ya kuongeza fan base, kwa sababu mtu ukiwa unafanya mziki na watu ambao unakuwa bado hujapata nafasi ya kuonekana, lazima utafute namna ambayo watu watakuwa wanakuona kwa urahisi, kwa sababu unaweza ukawa unaachia project haziendi kwa malengo yale ambayo umejiwekea.
Yeah.
Kwa hiyo unajua sasa hivi mitandaoni vitu kama vile vinapewa sana nafasi, na kupitia vitu kama vile unaweza ukaonesha uwezo wako, watu wakaja wakakujua kwa engo nyingine zaidi.
Okay.
Yes.
Okay. Ni mafanikio gani makubwa ambayo tunaweza tukasema Sir Jay mpaka sasa hivi dakika hii tunayoongea ambao umeyapata kupitia ngoma ndo huyo huyo?
Kwanza kabisa ndo huyo huyo imevuka matarajio, kwa sababu unapofanya kitu unakuwa umejiwekea bwana, hiki kitu naona kitanifikisha hapa, lakini ndo huyo huyo imenivukisha sasa kwenye matarajio ambayo mimi nilijiwekea.
Yes.
Ndio maana unaona ndo huyo huyo ilianza na clip ambayo nia yake kubwa ilikuwa mimi ni kutaka watu wanijue, waje kwenye peji zangu waangalie na kazi zangu zingine.
Ukisema ulikuwa unataka watu wakujue, kwani hapo mwanzoni watu walikuwa hawakujui au ngoma zako zilikuwa kidogo hazijatambulika mtaani?
Ngoma zilikuwa zinaenda lakini sio kwa ukubwa huu. Unajua sasa hivi unavyozungumzia ndo huyo huyo unazungumzia Tanzania nzima, kila mtu ukimwambia habari ya ndo huyo huyo anajua.
Yes.
Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo nimepiga tofauti na mwanzo. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi sikutegemea kama itafikia huko.
Okay.
Yes.
Na ni miaka mingapi tunaweza kusema sasa hivi upo ndani ya game Sir Jay?
Mitatu.
Miaka mitatu.
Mitatu. Yes, mitatu.
Tokea 2019 sikosei mpaka sasa hivi.
Yes.
Ni changamoto gani hasa ambazo unaweza kusema katika muziki wa Bongo Flava unaweza kuwa wewe mwenyewe unazikumbana nazo?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Lakini kikubwa ambacho mimi nilikuwa nimejiwekea kwamba mziki ni maisha, mziki ni maisha yangu ambayo nayaishi. Kwa hiyo sikuwa napata stress kivile, kwa sababu nilijua kila kitu kinaenda na muda, kwa sababu wasanii ni wengi, watu wengi, kila mtu anafanya kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kujulikana sio maana unafanya kitu kizuri, ila wote tunafanya vitu vizuri, tunasubiria muda. Kwa hiyo mimi nikajua kabisa
Yeah. Muda wa Mungu ndo muda sahihi.
kuna muda wangu tu utafika ambao watu watanijua sasa, bwana huyu ni Sir Jay anafanya kitu hiki.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo utakuwa muda sahihi wa mimi kufanya vitu vyangu kibiashara na katika kila nyanja.
Okay.
Yes.
Okay. Kwa hiyo Sir Jay, ningependa kujua kitu kimoja. Wewe ni mwanamuziki, lakini pia nje ya muziki nafikiri kuna mambo mengine pia kadha kwa kadha ambayo utakuwa unafanya.
Ndio.
Tungependa kujua wewe kama Sir Jay nje ya muziki, Sir Jay ni nani?
Sir Jay ni mwanamuziki. Ni mwanamuziki. Kwa hiyo mimi ninapofanya vitu vingine vyote katika utafutaji wa riziki ni kwa sababu muziki ulikuwa hujaanza bado kuniingizia chochote.
Kwa hiyo sisi kama vijana tunakuwa, kuna familia, kuna wazazi, na tukishafikia umri huu wanategemea nyumbani upeleke chochote.
Okay.
Kuna shida za hapa na pale lazima utatue, na ndio wanaume wenyewe. Na ukishafika katika umri huu lazima upambane mambo mengine tu yaende.
Okay.
Kwa hiyo lazima ujishughulishe katika sehemu nyingi. Umeona eh? Lazima ujishughulishe katika sehemu nyingi.
Kwa hiyo unafanya biashara,
Hapana. Mimi mwanzo kabisa nilikuwa ni fundi.
fundi.
Fundi kabisa fundi.
Ah.
Kwa hiyo sasa unaweza ukawa na nyumba yako, una nyumba yako, labda unataka decoration hivi na vitu vingine.
Surprise, surprise, surprise. Fundi mitambo. Yeah. Furnitures.
Hapana, yani unataka utengene labda uskimu, ufanyaje, yani vitu vingi, yani unajua mjini lazima uwe mjanja mjanja.
Yeah.
Yes.
Okay. Safi sana, hongera. Hongera sana.
Asante.
Lakini kupitia ngoma yako ndo huyo huyo ndo tumepata kutambua, watu wengi wamepata kumjua Sir Jay. Ningependa kujua experience yako ambayo ulikuwa pale stejini pale. I'm sure ni mara ya kwanza ndo umepanda ni stejini vile, si ndio?
Kitu ambacho nilikuwa nimekiona au ninataka nikiseme kwamba sio mara ya kwanza.
Okay.
Sio mara ya kwanza, ila kwa sababu ile show ilikuwa inapewa sikio, ilikuwa inapewa macho na watu wengi.
Yeah.
Lakini sikuwa katika hali ile ya kushangaa au ya kushangazwa, kwa sababu nilijua tu nitaenda kufanya kitu kikubwa.
Wow.
Kwa sababu ngoma ilikuwa ishatangulia tayari. Alafu ukizingatia kama ile ndio ilikuwa ndo sherehe yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kabisa kwamba ndo huyo huyo hapa ndo mahala pake.
Okay.
Tofauti ndo huyo huyo ukienda kuperform kwenye stage zingine za burudani za kawaida, kwa sababu unajua ile ni show ya Yanga wenyewe. Na ya
Lakini ilikuwaje mwanangu? Manake ulianza na kiclip, eh? Ulianza na kiclip tu kidogo mtaani, una snap na nili wana nini, eh? Uka ndo huyo huyo nini. Kuingia studio producer, kama tukisikiza ngoma yako pale, this is high grade music, this is E music, si ndio?
Yes. Yes.
Yes. Producer alikupokeaje? Mapokeo ya producer na pia matarajio yenu hasa mlipokuwa mnatoa kazi yenu. Hukutarajia kwamba kazi ingeweza kuvuka mipaka hivyo, kazi ingeweza kukubalika na watu hivyo, si ndio?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo watu tungependa kujua, sio mimi peke yangu, wadau wote wangependa kujua huko Tanzania.
Unajua wakati mimi nafanya ndo huyo huyo, nafanya ile clip, producer alikuwa ana habari kabisa kama mimi nimefanya clip yoyote ambayo nimeweka labda nimepost Instagram au TikTok au wapi.
Yes. Yeah.
Lakini mimi nilipopost ile clip siku moja baada, yeye ndo alinipigia simu. Aliniambia uko wapi? Nikamwambia mahali ambapo mimi nipo. Akaniambia wewe njoo studio tufanye.
Okay.
Ndo huyo huyo. Kwa hiyo yeye sikujua alijuaje, labda aliona kwangu. Lakini baada ya kuja kumuuliza mwenyewe aliniambia nilipigiwa simu tu na mtu mwingine.
Yeah.
Bwana naona msanii wako kafanya hiki na hiki na hiki.
Yes.
Kwa baada ya kuanza kuingia naye kufuatilia kuona kitu kimetembea kimetembea kimetembea, yeye ndo akanipigia simu.
Yeah.
Niseme tu ukweli kwamba mimi sikuwa na mpango wa kufanya audio. Yeye ndo alinibadilisha mawazo.
Yaani kwa hiyo ulivyo snap pale ndo ulikuwa yani fresh, imeisha hiyo yani.
Mimi ilikuwa imeisha, yani imeisha, yani sikuwa na mpango kabisa wa kufanya audio ya ndo huyo huyo.
I say tumpigie makofi sana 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 producer E. Na guess what guys, jamani tupo naye ndani ya studio leo, ameongozana na Sir Jay kuja hapa kumsupport kwa namna moja au nyingine. Ningependa kumkaribisha sana producer E Music ndani ya studio za Rick Media. Karibu karibu tena sana producer. Yes. Unyama mwingi sana. Okay, karibu sana producer.
Asante sana.
Yes, tungependa kukujua kidogo, jitambulishe kidogo. Karibu sana.
Asante sana. Mi naitwa E Music. Ni producer High Grade Music.
Yes.
Yeah.
Karibu karibu tena sana studio hapa.
Na asante sana nimeshakaribia.
Yes. Uliona clip ya ndo huyo huyo ya Sir Jay akiwa na shoot, akiwa na snap na wana wahuni kitaa.
Yeah.
Just from nowhere ukapigiwa simu, ukaambiwa oya, dogo kafanya 1 2 3. So baada hapo nataka kujua story baada hapo mpaka je kupika hii ngoma ilikuwaje?
Kwanza sikuona na sikujua. Ila nilivyopigiwa simu ndo nikaanza kufuatilia.
Yes. Okay.
Yeah, ndo nikaja kukutana na clip afu ilikuwa ina tofauti tu, yani kwamba haijawahi kuwa hivyo ambavyo ipo hiyo clip ikipostiwa inakuwa na matokeo hayo, clip kama clip haijawahi kuwa hivyo.
Yeah. Wadau walikuwa wengi walioipitia clip YouTube, si ndio?
Yeah, ni wengi sana. Yeah. So nikaona ni kijana wangu, ni msanii wangu, nipo naye miaka yote.
Sir Jay ni msanii wako.
Yeah.
Okay.
Kaona nipo naye miaka yote, kwa nini nisifanye naye kitu? Sababu sisi ni watu wa kufanya kazi nzuri kila siku. Kwa nini tusifanye kitu kikawa kazi?
Yes.
Isiwe clip, iwe kazi.
Yes.
Nikampigia simu, akaweza kufika studio, tukafanya kazi. Ni ndani ya siku moja tu. Ndani ya siku moja kazi ikaisha ikatoka.
One day mmepika ngoma na mmetoa ngoma.
Yeah.
I say big up jamani, makofi jamani. Oyo. Hongera, hongereni, hongereni sana. Kazi nzuri.
Asante sana.
Hongereni sana.
Asante sana.
Okay.
Yeah.
Ningependa kukuuliza swali moja. Tutarajie nini labda? Sir Jay kashatoa ndo huyo huyo ngoma, si ndio? Wewe kama producer yake na wewe kama manager kwa namna moja au nyingine, maana ni msanii wako, si ndio? Yes.
Yeah.
Tutegemee nini labda? Watu wategemee nini? Maana watu sasa hivi wana kiu, wana njaa ya kuona baada ndo huyo huyo sasa ni goma gani lingine ambalo linakuja huko?
Nadhani licha ya kutegemea tu, walikuwa wakipita kuangalia ndo huyo huyo chini, wanakutana sasa na kazi ambazo ni nje ya ndo huyo huyo. Kwa hiyo wanajua asilimia kubwa wanajua Sir Jay sasa yukoje kabla ya huyo huyo na baada ya huyo huyo.
Okay. Yes.
Na naamini wanajua anavyokuja atakuwaje. Yeah, kwa hiyo tunakuja na mambo makubwa.
Kwa tutarajie mambo makubwa zaidi ya ndo huyo huyo.
Yapo tayari.
Wewe.
Yanasubiri muda wake tu wa kutoka. Saizi tunawasubiri, msubiri video ya ndo huyo huyo.
Aha.
Yeah.
So guys, jamani, wadau wa soka, wadau wa Bongo Flava, wa Tanzania wote jamani. Baada huyo huyo tusubirie video bab kubwa kutoka kwa Sir Jay na producer wake E Music ambao wataachia very soon, si ndio? Yes, wako wanapika kama ulivyopika ngoma, I mean audio hiyo kwa siku moja, ndio hivyo hivyo video itaenda, au sio?
Tunaamini kupitia Mungu itakuwa hivyo.
Inshallah, inshallah.
Itakuwa hivyo kwa sababu ni kazi ya director.
Yes.
Yeah.
Okay. Sir Jay, watu wangependa kukujua zaidi huko YouTube, Instagram, wapi?
Naam.
Give us tag, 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 tag.
Kama nilivyosema mimi naitwa Sir Jay. Wakitaka kunifollow kwenye accounts zangu za mitandao ya kijamii, Instagram natumia SirJTZ, yani SIRJAYTZ.
Okay.
Na YouTube natumia Sir Jay, SIRJAY, haina TZ mwisho. TikTok pia, maana sasa hivi TikTok ndo kila kitu. Natumia Sir Jay TZ.
Okay. Sir Jay TZ.
Audiomack natumia Sir Jay.
Sir Jay.
Mnaweza mkapitia huko mkaona vitu vyangu vingi.
All platforms, platform kama zote upo.
Yes, natumia Sir Jay.
Unabamba wewe. Lakini hii music pia watu wangependa kujua. Mimi mwenyewe ningependa kurekodi na mimi ngoma yangu, maana una jicho la mbali, jicho la tatu kule, unaona kabisa mafanikio ya ngoma ambazo msanii akitoa anaweza akapita. Kwa hiyo hii music, tell us.
Unaweza kanipata pale kwenye Instagram @official_emusic.
Yeah.
Pia nipo Sinza kwa Remi, studio yangu ipo Sinza kwa Remi, kwa hiyo nawakaribisha sana.
Ni hapo nyuma tu.
Wakinicheki pale wanaweza wakapata info zote, wapi napatikana, namba za simu, kila kitu.
Okay. Okay.
Yeah, official_emusic.
Okay.
Yeah.
I say, mmetisha tena sana. Hongereni, hongereni.
Asante, asante.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana Sir Jay. I say.
Asante.
Big up, big up, big up sana.
Noma.
Big up. Mmetisha tena sana. Yes. Jamani, ndani ya studio leo tulikopo na Sir Jay, yes, Mwamba ambaye ameimba wimbo wa ndo huyo huyo, lakini pia tulikopo na producer wake ndani ya studio na tumepata kusikia story moja mbili tatu ambazo amepata kutuambia, yes, kupitia nyimbo yake ndo huyo huyo, mafanikio na changamoto pia ambazo umepata, si ndio?
Yes.
Yes, muziki sio kitu chepesi au kirahisi.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo tunaenda step by step. Muda wako ukifika umefika, si ndio?
Kweli.
Yes, that's right. Yes, ulikopo na mimi your host wa leo kabisa MC Gracious ndani ya studio, lakini pembeni yangu hapa nilikopo na Sir Jay pamoja na producer E Music ndani ya
What's up?
Yeah.
studio. Yes. Usisahau kusubscribe our YouTube channel, like and comment kupitia Rick Media Studio. Yes, utaenda kutupata kabisa interview nzima kuanzia mwanzo hadi mwisho. Till next time, ciao.